Taarifa kutoka katika nchi ya DRC Congo, Tume ya Uchaguzi Kongo yafuta matokeo ya wagombea wa ubunge 82. CENI imetangaza kuufuta uchaguzi kwenye majimbo mawili ya uchaguzi nchini humo kufuatia kile imesema ni kupatikana kwa ushahidi wa kutosha kwamba sheria za uchaguzi zilikiukwa. Tume ya Uchaguzi ya nchini Kongo CENI imesema imechukua uamuzi huo baada ya ripoti ya uchaguzi iliyoifanya kuonesha baadhi ya wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani kwenye majimbo hayo walishiriki kufanya vitendo vya udanganyifu. Msemaji wa Tume ya Uchaguzi Kongo, Patricia Nsea, amesema wabunge wateule 82 akiwemo gavana wa mji wa Kinshasa na waziri wanne wa serikali wamefutwa katika orodha ya wagombea kutokana na kuhusishwa na vitendo vya rushwa, wizi wa kura na kushikilia kinyume cha sheria vifaa vya kielektroniki vya kupiga kura. Huku hayo yakijiri, mahakama ya katiba nchini Kongo inatarajiwa kusikiliza kesi iliyowasilishwa na mgombea huru wa urais Theodore Ngoy ya kupinga uchaguzi huo wa Disemba 20. Upinzani pia umekuwa ukiomba uchaguzi huo urudiwe.